Tukiwa tunausubiria mchezo wenye mashamsham makubwa kabisa siku ya Jumapili. Tuko na mashabiki mbalimbali wa Yanga Sports Club kutoka Tegeta. Leo wana jambo lao hapa, wamesema sio kesi, tuje tuzungumze nao watueleze wamejipangaje juu ya mchezo mzima unaofanyika siku ya Jumapili. Mambo vipi Kigelegele?
Kwanza niseme kwamba kwa majina ni Nyambese Mwitambura, jina la dini Anuari Mwitambura almaarufu Kigelegele Yanga, mzee wa pwete la pwete. Wache tu ile kwa raha hizi tunazozipata, tunasema mateso sabasi, wacha tuenjoy na tuna enjoy haswa. Kama unavyoona tuna jambo kubwa sana Jumapili. Mwananchi Super Sunday. Kwa hiyo ndio tupo katika maandalizi na hii ni kanda ya hamasa ya Kinondoni kama unavyotuona tunahamasishana wananchi popote pale walipo, tukutane Jumapili kwa ajili ya kuhakikisha tunaondoka na alama tatu dhidi ya wanakunguru wale TP Mazembe. Kwa hiyo lengo na nia tujaze uwanja na uwanja utajaa, na ndio maana hapo unaniona tayari nipo kwenye uzi wa kimataifa na pamoja na hii yenye magorofa. Hii inamaanisha yani mwananchi kama utaikosa hii, beba hii ya magorofa njoo nayo. Maana tukishindwa kwa wapiga tunawaangushia tu magorofa. Popo popo, tunachukua pointi zetu tatu, watu hao tunaondoka. Lengo na nia lazima tuibuke na pointi tatu dhidi ya Mazembe na tunawapiga goli hili moja. Wengi wanatamani tuwapige 7 5 4 3 2, lakini mimi nasema goli itakuwa ni moja na tunachukua pointi tatu. Tunachoangalia tukusanye pointi katika hatua hizi za makundi. Tayari sisi katika msimamo sisi ndo namna gani? Kwa hiyo ni wa pili kutoka mwisho, ambao ni sehemu ambayo hatustahili sisi kuwa. Sisi ni Yanga nambari 1, kwa hiyo lazima tuongoze kundi, lakini lengo na nia sisi tunataka tuvuke hatua hii tuende hatua mbele zaidi.
Okay, tumeona wenzenu Simba walifanya place kama hii siku iliyopita tu hapa nyuma na walijaza kweli kweli. Kwa nini leo wenyewe kwenu kumekuwa kama kuna unyonge hivi?
Sio unyonge na wala hakuna unyonge wote. Wananchi hatufuati, yani sio kwamba eti sehemu moja tu ndo tunaenda wote mnaitana sijui wapi wapi. Hii unavyoona ni mtaa, ni mtaa. Na ukitoka hapa kuna wengine wako kwa ndevu, kuna wengine ukienda Tangibovu, kuna wengine ukienda wapo Bunju, sijui yani kila sehemu ndio ilivyo. Sasa ikiwa hivyo kwamba wote wale tuwaite waje hapo, nafikiri hapa patatosha. Sisi hatupo kwa lengo la kumfanya watu wengine waone kwamba sisi tume nani, wala hatupo kwa ajili ya kushindana na mtu. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kupambania logo yetu, kupambania Yanga yetu, tuhakikishe tunajaza uwanja.
Okay, kumekuwa na misemo misemo ambayo wanasema Faisal hivi karibuni anataka kujoin na Yanga. Watu wengi wamezungumza sana ile swala. Ukiwa wewe kama shabiki kindakindaki wa Yanga, tuweke wazi kwenye hili.
Siku zote mimi niliendelea kusisitiza hakuna mchezaji mwenye kadi ya wanachama wa klabu yoyote ile. Mchezaji anafanya kazi kwa mkataba. Mkataba wake ukiisha anaweza kaongeza au akasitisha, au anaweza kavunja, au anaweza kavunjiwa pia. Lakini kwa Faisal ilikuwa bado hajafikia vigezo vya kuvunja mkataba. Alikuwa bado yupo ndani ya mkataba, bado anatakiwa endelee kutumikia mkataba wake. Ni mchezaji wa Young Africans. Kwa maamuzi yaliyokuwa yanavuma, ilikuwa kwa mimi kama shabiki kindakindaki wa Yanga nilikuwa wala sina doubt naye, isipokuwa unaondokaje pale ulipo wewe, unaondokaje? Kwa hiyo Faisal mimi niseme bado ni mchezaji wa Yanga, na mimi kichwani nilikuwa najua yeye ni mchezaji wetu tu, na atabaki kuwa mchezaji wetu mpaka pale itakapothibitishwa na viongozi wetu ambao tumewapa dhamana ya kutuongoza sisi, ikiwemo rais na management yote ya Young Africans hivyo. Kwa hiyo wao wakishathibitisha bwana huyu si mchezaji wa Yanga, basi na sisi tunafuatana hivyo.
Kwa hiyo yuko ndani ya Yanga lakini bado yuko.
Habari ndio hiyo. Faisal bado ni mchezaji wa Yanga na sisi tunajua bado ni wa kwetu sisi.
Jumapili tunaujaza uwanja wa Mkapa pale.
Of course uwanja utajaa, na lengo letu haya mashindano, tulikuwa na muda mrefu kabisa hatujaingia katika mashindano haya, hatujaingia hatua kama hii tuliona. Sasa hii hatua hii kila mwana Yanga ana kiu nayo. Kwa hiyo amini ninachokuambia, uwanja utajaa, umetaka ndivyo hujataka ndivyo, wana Yanga popote pale ulipo, zima TV, funga banda, tukutane Benjamin William Mkapa.
Stadium. Tukaujaze uwanja, tuhakikishe tunaianikiza timu yetu ivune pointi 3 dhidi ya TP Mazembe wa kunguru. Kunguru ni kunguru tu. Hajalisha wewe mweupe au mweusi, sisi tunabutua tu. Yaani umetaka ndivyo, hujataka ndivyo, sisi hao wanakaa tu.
Lakini mechi ya kwanza imeonekana kama imewatisha sana wanayanga wengi, kuonekana sisi tumepigwa huku tunakwenda, mbona kwenye hatari huku.
Ile kaka ulikutana na ngumi ya muoga ile. Wale waoga. Yaani wale ile ngumi ya muoga. Muoga amejia. Kwa hiyo tayari uinuki. Ile ilikuwa ngumi ya woga tu. Sasa tumeshawajua. Sasa tu yani wale watatuambia tu. Maharage ni mboga au ni kiungo cha kande, wewe tukutane pale. Huyo mimi naanza na Mazembe. Katika kundi letu lile, yani timu inayoogopeka ni Yanga. Ndio maana hata wale unaona walicheza kwa woga. Ngumi ya woga tu pwa wamepata, wanakaa pembeni wanasema, "Hii tumeshinda." Ndio kina sasa hao wengine hao kuna mechi 5 kaka. Lazima tushinde hizo game ili sisi tuweze kuqualify hatua inayofuata.
Okay brother, unaitwa nani?
Oh, anaitwa Banuzi Yanga hapo.
Bwana Banuzi.
Yap, naambia man.
Mzima?
Kama kawaida.
Mnatoka ngapi Jumapili?
Jumapili kama alivyosema ndugu yangu hapo, tunatoka moja, tunashinda moja.
Na unahisi man of the match atakuwa nani siku ya Jumapili?
Aziz Ki.
Aziz Ki.
Yeah.
Kwa nini Aziz Ki jamani, tunamtegemea sana kutokana kwa juhudi zake alizokuwa nazo.
Bwana anasema Aziz Ki sababu ya uquality wake. Aziz Ki ni mchezaji ambaye ni wa kimataifa. Yeah, Aziz Ki ndo atakuwa man of the match.
Kwa hiyo goli lenu moja tu.
Na goli moja tu. Fiston Mayele basi. Yeah.
Sawa sawa, man of the match Aziz Ki. Tuko na brother hapa. Unaitwa brother nani?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Michael Masanja Msukuma.
Msukuma. Hebu iangalie kamera. Tueleze siku ya Jumapili, I mean, tunaona kuna mechi kubwa kabisa ambayo mnaenda kukutana na Mazembe. Tuiweke sawa hii kwako.
Hii sisi ni ushindi kwetu. Natumaini kwamba tutatoka na alama tatu.
Alama tatu.
Ndio.
Magoli ngapi?
Goli moja au mbili.
Moja au mbili. Man of the match?
Maana mechi atakuwa Aziz Ki.
Sawa bwana Aziz Ki, naona leo amekuwa ni mtamu sana. Mambo vipi brother?
Poa poa.
Mwana Jangwani.
Ya mwenyewe kabisa.
Kindaki ndaki.
Sana.
Okay, hem tuambie siku ya Jumapili kutakuwa na mechi kubwa kabisa, Yanga dhidi ya Mazembe. Hebu wewe ukiwa kama shabiki, mechi ya Jumapili unaizungumziaje?
Mechi ya Jumapili sisi tunaenda pale kutafuta pointi 3 kama Yanga, na tuamini wachezaji wetu wamejiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Sisi Jumapili hatumwachi mtu, hatoki mtu salama pale, lazima kidogo tumguse.
Ngapi?
Kwenye goli tumekosa kosa sana mbili. Hapo umejitahidi.
Goli mbili.
Pale unajua na mtu mmoja yani hatari sana huko. Kiungo Bamia Showboy mwenyewe. Najua atakuwepo kwenye dimba la kati pale. Najua huku Aziz Ki atakuwa anapepea tu. Yaani anafanya yani anafanya mali kumalizia tu kumpa Mayele pale amalize shughuli. Hakuna mambo mengi, sisi tunataka pointi 3, hatoki mtu hapa.
Sawa, tunashukuru sana.
Au Mazembe wataiona hiyo Jumapili, wataona watakachokipata.
Sawa sawa, tunashukuru sana. Kwa kumalizia kigeregere tuweze kumaliza, tukuache uende kuendelea na majukumu ya kuhamasisha kuuza tiketi na mambo mengine ya kuuza jezi. Tumeona mechi imekuwa ngumu sana kwenu. Tuzungumze ukweli, imekuwa ngumu sana. Naona kama moto hivi kwenu unawakaribia tena.
Nasemaje?
Moto kama unarudi hivi.
Kaka? Hivi wewe unafikiri hivi kila anayepigwa nadhani kapigwa kwa uwezo? Yaani sijui unanitafuta la rohoni kaka. Mimi nikwambia
Sasa nitafuti laloni na kuona kabisa kigeregere niliyomzoea sio?
mimi game tunashinda hii. Game nimeshakwambia tunashinda na sihitaji kutumia nguvu kama makilikili. Yaani umetaka ndivyo, hujataka ndivyo, lazima wakae, na najua tukiwafunga mtaumia wengi, na sisi mnavyoumia wengi ndio tunafurahi. Game tunakwenda kushinda, haijalishi tutashinda kwa goli ngapi. Ila mimi ninavyojua wahenga waliwaza wakanena ikakubalika. Kila mmoja anajivunia nyumbani kwake.
Sema mapokezi yao kama alikuwa makubwa hivi jana.
Wamepokelewa na nani?
Na Watanzania wengi.
Wa wapi? Saa ngapi? Kwa mkwapi kwapi maji yakijaa watapita wapi? Sisi ndio Yanga Afrika, na ndio utajua ni kwa nini logo yetu ya Yanga Afrika iliwekewa neno Tanzania. Kwa nini iliwekwa Tanzania hapa? Mpaka wengine wakaona wivu wakaanza kupaka paka virangi. Vishosti Tanzania, sijui vishosti, sijui visti, sijui nini. Mimi nakwambiaje, wale watakaa tu. Yaani wametaka hujataka, njoo uone upate burudani. Unaangalia mpira unapata matokeo na macho anapata burudani. Ndio Young Africans. You can't believe your eyes. I'm telling you sure from my heart. Welcome at the Benjamin William Mkapa pale uwanjani. Nani Sunday hiyo. Ofa mchezo nimemaliza kaka. Tukutane pale.
Anataka kigeregere chako kile.
Aka kidogo tukutane uwanjani pale, game imesha hiyo.
Ukinuna uwe na sababu.